Leo nikiwa na mkali wao ama mkubwa wao ndani ya Stantmastaz, tuambie ana cheo gani, alafu pia tuambie Stantmastaz ilianza na malengo gani na ilianza lini? Sio, karibu.
Sawa sawa, mimi najulikana kama Qamshui, ndo mwenye CEO wa Stantmastaz Entertainment. Stantmastaz imefunguliwa officially 2012, but tuko kuanzia 1998 ama 97, kitambo sana.
Yeah. Hebu tuambie mnapokuwa mkianza pale mlikuwa mkifikiria tunataka kuanza Stantmastaz, eh? Hebu tuambie ulikuwa na malengo gani?
Lengo ya kufungua Stantmastaz ilikuwa ni kusaidia wasanii wa pwani.
Malengo ya kuanzisha Stantmastaz ilikuwa kusaidia wapwani. Ndio pale nilipokuambia kwamba hawa ni one of the stakeholders ambao kidogo wanafanya entertainment yetu ya Mombasa inainuka. Tuambie hii Stantmastaz tangu ianzie mpaka sasa hivi ni manufaa gani mmepata na challenge gani mmeziona?
Challenge ni nyingi. Ya kwanza, kama unavyojua, wasanii wa kwetu hawana ile, tuseme kama hela ya kwenda studio.
Okay, hiyo ni challenge. So manufaa, hebu tuambie mpaka pale imefika, umeona mnaenda pahali ama bado mnabaki pale pale?
Kwa kweli, yani ukizungumzia kuhusu muziki lazima uwe na subira sana, na hivi ninavyoona, yani muziki wa pwani una change.
Umesikia una change. Wewe ulikuwa unasema bado umesimama pale, then jiulize wewe umeona nini entertainment. Umesema kuna challenges, alafu pia tunasema kidogo na dana. Hebu tuambie ni kitu gani kwa entertainment inafaa sisi kama nyinyi the stakeholders na sisi kama the showbiz tushindane na town zingine, mji zingine. Hebu tuambie ni kitu gani tunafaa tufanye ambapo tutakuwa on the right track.
Hiyo sasa hapo, hiyo ni jibu lake ni ndogo sana. Coast kungekuwa na umoja, watu wakashikana, tungekuwa tumefika mbali sana.
Kweli, so umesikia ni umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tayari tumeongelea umoja, mmeshirikiana na kina nani na nani, labda kuna stakeholders wengine ambao mkiwa mkifanya events zenu ama mkikuwa mkifanya mashughuli zenu mnahusisha watu fulani,
Tumeshirikiana na watu wengi, tumeshirikiana na Bob Junior kutoka Tanzania na tukamzungusha sehemu tofauti tofauti, akapiga show kama Mariakani, Watamu.
au sio? Hebu kidogo kama msanii yuko pale anataka kukuona, anataka kidogo afike Stantmastaz, pia yeye afikishwe board, atakupata vipi? Yani
Studio yetu iko Old Town, Kibokoni, karibu na Island Beach.
Old Town.
Kwa Facebook tuko kama Stantmastaz Kenya, kwa Twitter ni hiyo hiyo Stantmastaz Kenya, kwa YouTube pia ni Stantmastaz Kenya, kwa Instagram utatupata kwa Stantmastaz.
Hebu tukija kidogo tukitoka upande wa entertainment, waambiwa behind a successful man there must be a successful woman. Sijui kidogo umeshavisha mtu pete ama kidogo uko kwa date.
Bado sijavisha mtu pete.
Oh, bosi wangu umesikia, sio hii inaenda kwa madada. Hii inaenda kwa madada. Unasikia bado hajavisha mtu. Labda kuna venye anakuwa na date mtu kitu kama hivi. Labda kudate mtu pia ipo.
Iko
Oh, basi I'm sorry, nimesikia na date mtu na amempenda sana. Nilikuwa kidogo angesema la, then tungemuuliza kama yuko ready kumingle. Najua kuna wengi wanaotegea pale. Oh, tukirudi hapa, turudi kwa entertainment. Tuambie ni advice gani utapatia mtu anayetaka kuanza, ama msanii anataka kuanza, au mtu anataka kuanza entertainment house yake, kitu kama hili. Chochote kile wanataka kuinua entertainment yetu ya Mombasa.
advice kwa entertainment, mtu ambaye anataka kufungua biashara hii asiwe na tamaa sana kuumiza watu wa Coast,
Au sio?
na asiwe na haraka kufanya hii kazi, kwa sababu hii kazi inataka utulivu na usiwe na moto sana.
Okay, nilipokuwa kitambo kidogo alikuwa mtoto mchanga ambapo mama alikuwa ananifunza kusimama kukaa chonjo. Nilikuwa natengeza beads nikikataa kuosha vyombo. Nilikuwa nasikia Mombasa imejulikana na beef. Hebu tuambie Mombasa, ile tabia nilikuwa nasikia story na beef, vitu kama zile wakati wa msanii Farao, wakati wa Makeke, unajua vitu kama zile. Nilikuwa nasikia Mombasani jua ni kali, vitu kama vile na Makeke kwenye mitambo. Sitaki kuongelea, najua wengi wamezisikia beef track kama hizo. Hebu tuambie mpaka sasa hizi ni beef zipo ambazo zinafanya sisi kidogo tunarudi nyuma ama ni vipi?
Zipo, lakini bifu za siku hizi ni watu kutafuta jina.
Au sio? Ukiangalia in real sense, wao wenyewe wanapatana, wanakaa mkaani, wanakunywa Kula pamoja. Nakwambia Mombasa ina grow bigger. Kama uamini basi tutakuwa nachekelewa. Sijui kitu gani ingine unaweza kutuambia chochote out of your mind.
Yaani kwa wasanii wa Mombasa, Coast, advice ni moja, lazima utoe pesa upate pesa.
Au sio?
Quality ni muhimu. Nataka kufanikiwa lazima ujitoe kisasa.
Quality. Use money to get money. Kidogo nataka tueleze hapa hivi kwa story use money to get money. Kuna wasanii wengine wanakuja kwa bwana, mimi na shilingi 5,000, lakini ukiangalia ina rekodi shilingi 20,000, 10, unafanya ile kazi, lakini bado anakuja analalamika. Wewe kama CEO unaichukuliaje jambo kama hili?
Hiyo iko kweli, na wamekuja wasanii wengi ambao hata sio 5,000 wanakuja hata bure wana track bana, sio producer wala ni msanii mwenyewe.
Au sio?
Wewe ukiwa na track nzuri itakuwa hit, ukiwa na maneno mazuri kwa track itakuwa hit.
Basi kitu muhimu ni wewe msanii, angalia, nafanya usanii wangu sababu ya kazi, nataka kitu quality, ama nafanya usanii wangu sababu ya binti fulani mtaani, ama nafanya tu sababu watu wanafanya. Kwa na focus. Ndio maana mwenzetu anakuambia Stantmastaz CEO anakuambia first use money to get money. Nitaendelea. Kuja kwa upande wa radio, wakati unapeana airplay za ngoma, airplay ya ngoma za wasanii wetu, hebu tuambie wenye wanafanya wanafaa wakaze buti ama kidogo wanachemshia pale?
Hatuwezi kuwalaumu sana, kwa sababu ukiangalia studio ni nyingi na hawawezi kucheza ngoma zote kwa wakati mmoja.
Au sio?
Sasa lazima kidogo wakaze buti, yani wa change, lakini sio watubanie sana.
Au sio? Okay, umesikia wewe kama presenter kidogo mchange kidogo, hebu tuambie muziki zenu zinapatikana wapi? Muziki kama yao. Alafu pia utuambie kuja kwa upande wa market, nyinyi mnapeleka marketing yenu to what extent? Mnaipeleka nje ya Kenya ama ni within Kenya yetu?
Muziki wetu unapatikana Reverb Nation, unapatikana Healthshare. Mtu akiwa anautaka huwa tunamtumia pia.
Au sio? Hebu niambie kidogo, hapa kwa Stantmastaz kuna wasanii ambao tayari mwasign kama vile na studio ama, hebu tuambie kama kina nani?
Wapo, kuna group ya vijana wawili wanaojulikana kama Love Nine, hao wako na sisi.
Lab. Okay.
Kuna kijana mwingine anaitwa Alibabas, kuna na mwingine wa hip hop anaitwa Disaster.
Alibabas. Kama wewe ni msanii unataka kusainiwa, basi lazima uoneshe kazi yako. Ndio pale utaona mziki unalipa, ama mziki kidogo utakupeleka wewe ujenge majumba makubwa kifahari na uendeshe gari lingine kubwa. Nasema shukrani sana mmoja mtu fulani, utaenda pale pale utuambie nataka nimuone mtu fulani, nataka kumsikia mtu. Still ni The Showbiz Show. Remember, I'm your MC, MC Sanero. Yo, the perfect still. Basi ukitaka kutupata kama The Showbiz Show, unaenda kwa page yetu The Showbiz Kenya, alafu unatulonga na sisi, unatuambia mimi ni msanii ama wewe ni fulani na fulani, unataka kuwa ndani ya The Showbiz. Ukijibu swali hili, then nitakuleta kwa The Showbiz uonekane live. Nakuuliza wapi on earth Thursday inakuja mbele ya Wednesday. Ni where on earth Thursday inakuja mbele ya Wednesday. Nenda kwa page yetu msee, utuambie, then utakuwa unajishindia. Utapata shati moja ya Bada Bin, utakuwa unajifurahia mwenyewe shati lingine ya bure sasa hivi pamoja mzee. Shukrani kwa kupatia muda wako.